Bwana, inakuwaje?
Poa sana.
Wanakuita nani?
Wafula Collins.
Hebu sogea hivi kidogo. Eti wanakuita nani?
Wafula Collins.
Safi sana. Vipi, unatokea mitaa gani?
Mi naishi hapa Sosiani, naishi Sosiani nakaa sana Mnazi Moja.
Mnazi Moja. Mnazi Moja mnatuzidi nini Mnazi Moja?
Kuzidi kivipi?
Maendeleo.
Mnazi Moja sioni maendeleo yenye iko hapa, inasema tuamzidi.
Vipi? Stage yako ya bodaboda ni hii hapa.
Eh, chama iko imara sana.
Nasikia mna chama hapa. Vipi, mna masponsa nini nasikia?
Masponsa huwa wanakuja wakati mwingine wa kampeni tu, ikiisha wanapotea.
Ah,
Mheshimiwa alikuja, kina Kimaru walikuja lakini wakapotea. Hata mheshimiwa alitupa basari hapa, tukaenda driving ya gari, lakini sasa leseni pia watupatii. Alisema atatusimamia kila kitu mpaka saa hii. Saa hii inaelekea mwaka mmoja na hatujapata driving license, na yeye ndiye alitupeleka shuleni.
Kwa hivyo driving umeenda lakini leseni hamjapata.
Leseni sina saa hii, lakini nilienda driving nikasoma miezi 3.
Ama maneno ni ya kweli?
Ni kweli.
Songea, songea. Hata wewe pita tu ukae tu hapa pamoja. Haya maneno ni ya kweli mzee?
Ni kweli. Kwa majina naitwa Steven Ambunya, mimi ndo vice chairman wa Beach Road bodaboda hapa Mnazi Mmoja. Kwa mheshimiwa wetu Mr. Kimaru aliweza kutupeleka kusomea driving, tukasomea mpaka saa hii hatujapata leseni, tunaambiwa ngojeni ngojeni. Saa hii ni kama mwaka mmoja, so hatuelewi nini ambayo inaendelea.
Vipi, wewe ulisomea ama wewe ulikuwa ushasoma tayari?
Hata mimi nilisomea driving na tulipelekwa na Mheshimiwa Kimaru, na ukweli ni kwamba sisi tulijua ya kwamba baada ya kusoma tukimaliza tutapewa leseni, manake tuliambiwa vizuri watalaunch kila kitu, tutaitwa watu wote ambao walisoma, alafu tupewe leseni zetu. Cha kushangaza mpaka na waleo tunazidi tu kuangalia, hatuoni chochote, so tunashindwa. Mheshimiwa wetu alikuwa anatuzingua ama anapanga nini kutuhusu? Maana kampeni ndio hiyo, ama ndio anataka kuja apige naye kampeni, hatuelewi. So anaweza kutuelewesha tujue kama leseni tunapata ama tunarudi tena kusoma upya tupate leseni nyingine tujue.
Inaonekana mna huzuni sana jamaa.
Sana.
Tuna huzuni sana sababu unajua karibu mwezi mmoja tukiwa tunaenda kule tukijua kwamba tutaweza kubadilisha tutoke kwa sehemu ya hii tusonge sehemu nyingine, lakini kama tunaweza kaa kule muda wote na wasiweze, mheshimiwa aweze kuzulia hivyo, unapoenda kwa ofisi wanakuambia ngojeni ngojeni ngojeni. Sasa ni mwaka mmoja tunangoja hadi mwaka wa 2027.
Ama kweli inaumiza na ni kitu cha dakika 2 tu hicho.
Kweli kabisa. Kwa mwanzo mtu kama mimi nilikuwa na matumaini, nilikuwa nataka kwenda kwa Uber, lakini sasa leseni yenyewe haitoki. Sasa sijui utakuwa umenisaidia kama unanipeleka shuleni na sipati certificate, ni kazi bure. Eh? Twaomba tafadhali mheshimiwa kama anasikia atutolee driving license. Sisi hatuna pesa ya kutoa driving license, na ilisema kwamba pesa yote ililipwa. Sasa sijui tutashangaa shida iko wapi, pesa ilikwama wapi? Ilikwama juu ama sijui ilikwama kwa taneli gani? Twende tuitoe at least tupate leseni tu upgrade. Sisi sasa hivi maisha ni ku upgrade, si kubaki mahali tuliko. Sasa waheshimiwa, angalie kitu kwa makini sana.
Safi sana. Najua mheshimiwa unawasikiliza watu wako ambao uliwapeleka driving lakini leseni zao hazijatoka, najua utalitendea kazi. Safi sana. Sasa tukienda kwa swali lingine hapa, naona mitaa yenu saizi siasa zimechangamka sana saizi. Naona kuna ma MCA ambao wameibuka, kuna MCA kama vile Firebuda, kuna mamake yaitwa mamake Gladys. Vipi kwa mfano ni 2027 wewe imefika, utampigia nani kura wewe?
Asante sana. Upande wa kupigia kura, unajua kila mtu sahihi, hatuwezi taka kuangalia kwamba uko namna gani ama uwe ni mkubwa uko na pesa. Ni ajenda zipi ambazo zinakuja. Kama sisi wana bodaboda tumetumiwa zaidi kwamba wanakuja na tuambia wanatuahidi mambo fulani watatufanyia. Tunapowapea kura wanakimbia wanaenda fichoni mafichoni huko. Sasa hii tunataka tuangalie, tunaweza amua hata tukachukua bodaboda mmoja tukasema, sasa wewe unaelewa shida zetu na tunajua hauwezi kimbia, njoo tusaidie. Ndiposa so tunangoja mwaka wa 2027 tutaona sera zao, ajenda zao ni zipi za kutusaidia, ama ni kama zile za sungura tu, aje tumpee aondoka aende, sisi tubakie pale tukiteseka.
Hebu save hiyo.